Na sasa ni Dar es Salaam, mtazamaji, na tuangazie hali ya upatikanaji wa sukari, ambapo mwandishi wetu anaripoti kuwa hali ya upatikanaji wa sukari katika baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam sio ya kuridhisha kutokana na bidhaa hiyo kutopatikana katika maduka, huku katika maeneo mengine sukari ikitajwa kupatikana kwa bei tofauti na ile iliyoelekezwa na serikali.
Ili kufahamu mwisho wa sakata hilo la sukari na mkakati wa serikali katika kukabiliana na hali ya sasa, TBC imefanya mahojiano maalum na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye anasema serikali tayari imeagiza sukari ya kutosha, lakini pia anatoa onyo kwa wafanyabiashara wanaoficha bidhaa hiyo na kutengeneza uhaba wa sukari. Tupate taarifa zaidi na mwandishi wetu Paul Alphonse.
Kufuatia kuanza kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, nimepita katika baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam kutathmini hali ya upatikanaji wa sukari ambayo ni bidhaa muhimu wakati huu wa mfungo. Nimezungumza na baadhi ya wafanyabiashara ambao wamesema wanauziwa sukari kwa bei ya juu, hivyo kulazimika kupandisha bei ya rejareja tofauti na bei elekezi.
Bidhaa ya sukari kusema kweli ni bidhaa ambayo inapendwa sana kipindi hiki na inatumika, ile imekuwa ni adimu, haipatikani kwa wingi, inapatikana kidogo sana na bei yake kidogo imepanda.
Wateja wanalalamika sukari bei yani imepanda. Sukari tunauza kwa kilo 2500, umeona? Na sisi hatu kama tunapenda kuuza bei hiyo. Hatupenda, wateja wanalalamika na hii na nini na ile Ramadhani ilivyoingia sukari yani bei ipo juu.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametoa wito kwa wafanyabiashara kuzingatia maslahi ya watumiaji badala ya kujinufaisha.
Hatutegemei wafanyabiashara kupandisha bidhaa au kutengeneza mazingira ya bidhaa kuwa adimu ili wapate faida. Huu sio mwezi wa kutengeneza faida kwa wafanyabiashara wote, ya kwamba hakuna sababu ya kupandisha bidhaa ili upate faida. Lakini kwa upande wa serikali pia tunajua ziko bei elekezi kuanzia kwenye sukari na baadhi ya bidhaa. Tutashangaa sana kukuona wewe unakiuka serikali yako kisa ujipatie kipato kwenye mwezi huu wa Ramso.
Mwenzangu Grace Kingalame amemhoji Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mjini Dodoma ili kupata kauli ya serikali.
Kwa mujibu wa mgao wa watu wa bodi ya sukari, wamepeleka tani nyingi sana kanda ya juu, nyanda za juu kusini na kanda ya ziwa ambako kuna mikoa zaidi ya mitano mitano. Maeneo yote tumepeleka sukari na sukari bado ipo mpaka tarehe 13 tutapokea tani nyingine 35,000. Kwa hiyo sukari haitakuwa tatizo katika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani. Naomba niwasihi Watanzania wote, naomba niwasihi Waislamu wenzangu wote ambao wamefunga Ramadhani kwamba sukari tatizo kubwa, kwa sababu tayari jitihada kubwa serikali tumefanya na tumeiagiza, pamoja na hii iliyokuja nyingine ilishatoka tani 11,000, hii ni tani 20,000 ambazo ziko tayari Tanzania, na bado tuna tani 35,000 ambazo pia zinakuja. Sukari hii ikisambaa na nyingine ambayo itakuja kabla ya tarehe 30 mwezi Juni itaweza kuondoa tatizo la sukari.
Waziri Mkuu amesema serikali inatarajia kuleta shehena nyingine ya sukari nchini ili kukabiliana na uhaba wa bidhaa hiyo. Paul Alphonse, TBC, Dar es Salaam.